Kongo imeimarisha usalama katika mji mkuu Kinshasa, huku kukiwa na wasiwasi kuhusu usalama wa wanamichezo wanaoshiriki katika michezo ya kimataifa ya nchi zinazozungumza lugha ya Kifaransa iliyoanza wiki hii. Serikali ilisema takribani polisi 4500 wa ziada wakisaidiwa na wanausalama wa serikali wamepelekwa kabla ya michuano hiyo. Mratibu wa michezo hiyo Isidori Kwandja alisema wanamichezo watasindikizwa na polisi na makazi yao yamewekewa kamera za ulinzi. Ukosefu wa usalama katika jiji hilo ndilo kikwazo cha hivi karibuni kwa waandaaji wa michuano ya Jeux de la Francophonie ya siku 10 ambayo tayari ilikuwa imerudishwa nyuma miaka miwili kutoka mwaka 2021 ili kuleta miundo mbinu katika viwango vya kimataifa. Maofisa wamejitahidi kumaliza kiwanja cha mashindano ya riadha, viwanja vya michezo na malazi kwa wakati kwa ajili ya tarehe ya kuanza hapo Ijumaa. Baadhi ya washiriki pia wameelezea wasiwasi wao kuhusu usalama mjini Kinshasa, ambao uhalifu mdogo mdogo, wizi na utekaji nyara kwa ajili ya fidia ni kawaida. Na hii ni Nia Media tena na tena, kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media, kwa habari za burudani na michezo ni Nia Media, kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu zote zilizopo YouTube, bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.